Bwana asifiwe. Basi bila kupoteza muda na wakati,
Without wasting time,
nitaendelea na somo letu ambalo niliweza kufundisha wakati wa maombi.
I'll continue with my lesson I taught in the prayer meeting.
Nafikiria wakati nilikuwa nikihubiri wakati wa maombi,
I remember when I was preaching in the meeting,
nilikuwa nikizungumza vitu ambavyo vinaweza kusababisha Mungu asiweze kusikia maombi.
I was preaching about things that can make God not hear your prayer.
Na leo nitaendelea pia na somo hilo hilo.
I'll continue that topic.
Amena.
Amen.
Nafikiria wakati wa maombi watu wamoja walikuwa
I think during the prayer meeting, some people went there and others were there.
na wengine walikuwa, lakini tutayapitia juu juu
But we're going to go through a little bit
ili tuweze kuingia katika somo letu.
so we can go through our message for today.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Nilikuwa wakati wa maombi nilikuwa nikizungumza vizuizi wala vikwazo ambavyo vinaweza kusababisha Mungu usiweze kuona matokeo ya maombi yako.
I was preaching about how God, our destruction that can make God not hear your prayers.
Na kila wakati tunakuwa tukijiuliza,
And over time we ask ourselves,
tukiomba hatuone matokeo yoyote.
when we pray, we don't see any results.
Na nikakuwa nikisema kwamba dhambi ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kusababisha Mungu usiweze kuona matokeo ya maombi yako.
I was saying our sin it can be a first thing that makes God know for you not to see your results of your prayers.
Kwa sababu Mungu hapendezwi na maombi ya mwenye dhambi.
Because God is not pleased with the prayers of a sinner.
Na maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya masikio yake.
And the prayer of a sinner is noise in front of him.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na jambo lingine la pili nilikuwa nikisema kwamba
The second thing I was saying,
kuomba msamaha wala kusamehe watu wengine,
asking forgiveness or forgiving others,
vile vitu vinaweza kusababisha usione matokeo katika maombi yako.
that can make you not see results in your prayers.
Wakristo wengi wanakuwa na moyo hawataki kusamehe wala kusameheana
A lot of Christians, they don't have a heart to forgive or to ask forgiveness,
wala kubeba mioyo za watu katika moyoni mwao.
or taking what people did to them, putting them in their hearts.
Wakati wewe unataka Mungu akusamehe, lakini wewe unakataa kusamehe mtu mwingine,
But when you want someone to forgive you, but you don't want to forgive someone else,
ile inaweza kusababisha Mungu asiweze kujimanifest katika maombi yako.
that can make God not manifest in your prayers.
Amena.
Amen.
Tukasema kwamba katika maombi msamaha ni kitu cha maana sana.
We said in prayer, forgiveness is very important.
Na wakati tunapokuwa katika maombi,
And when we're praying,
kipindi cha msamaha watu ni wachache ndio wanakuwa wanatubu.
when we're doing that, when in church service, when we're doing a prayer, while we're praying for forgiveness,
Wengine wanakuja kisha kipindi ya msamaha pita
others come after the time for forgiveness already passed, and they're already in the prayers without asking for forgiveness.
na wanaingia katika maombi bila kuomba msamaha. Hata kama uombi Mungu hatajimanifeste.
Even though you pray, God will manifest Himself.
Amena.
Amen.
Na tukasema kwamba kiburi inaweza kusababisha Mungu usiweze kuona matokeo katika maombi yako.
And we said stubbornness can make God not see you, you may not see results through your prayers.
Kwa sababu kwanza Mungu apendezwe na mtu kuwa na mtu mwenye kuwa na kiburi.
Because God is not pleased with someone who is stubborn.
Na kama alimtupa shetani hapa duniani ni kwa sababu ya kiburi yake.
And the reason he threw the devil here on earth is because of his stubbornness.
Shetani alitaka naye aabudiwe kama vile Mungu.
The devil wanted to be worshipped like God.
Alitaka naye achukue ile kiti cha enzi.
He wanted him to live on the chair of righteousness too.
Na ikasababisha kwa sababu ya kiburi kuweza kusikia,
And because of his stubbornness, he didn't obey.
akajikuta amejitupa katika dunia.
He found himself thrown on earth.
Amena.
Amen. In the world.
Mtu mwenye kiburi anakuwa na alama ya shetani.
The person whose stubbornness has a sign of the devil.
Na katika vitu ambavyo Mungu apendeze mtu mwenye kuwa na kiburi.
And the things which God doesn't like with people who are stubborn.
Amena.
Amen.
Na tukakizungumza kitu kingine kinaweza kusababisha Mungu asiweze kujimanifeste,
Another thing that can make God not manifest in your prayers,
kutokuwa na imani katika kuomba kwetu.
without having faith when you're praying.
Wakati tunapoomba kama unakuwa mtu mwenye hauna imani,
When you're praying and your person who doesn't have faith,
maombi bila imani hayampendezi Mungu.
prayers without faith doesn't please God.
Unapokuwa ukiomba na wasiwasi kila wakati,
When you're praying with worries all the time,
maombi yako haitaenda fasi.
your prayers are not going anywhere.
Biblia inatuambia kwamba wakati Petro alimwona Yesu akitembea juu ya maji,
The Bible says this. When Peter saw Jesus walking on the water,
na Petro akatamani naye atembee juu ya maji, na Yesu akamuita.
Peter desired to walk on water too. Jesus called to Peter.
Na wakati Petro alianza kutembea juu ya maji, lakini wakati wasiwasi ilimuingia ndani, Petro akaanza kuzama.
When Peter started walking on top of the water, but when he started having doubts, Peter started sinking
Kwa sababu imani ilicheza.
because his faith was playing.
Na tukazungumza kwa sababu ya lengo gani yako katika maombi. Lengo lako, objective yako ya maombi.
Your objectives of prayer.
Na tukasema kwamba katika maombi yako unaomba pale ya Mungu ni nini?
And when you pray to God, what's your benefit to God?
Kuna watu wanaomba kwa sababu wafanyikiwe, wabarikiwe
Others pray for them to prosper, for them to be blessed, for them personally.
kwao kibinafsi. Lakini kwa ya maombi yako naomba ya Mungu ni nini?
But the prayers you're praying, what are you giving to God?
Amena.
Amen.
Mungu akitazama unapoomba, anatazama uko anaomba ni kwa sababu yako mwenyewe.
But
Yeye kwa hakuna cha kwake yeye mwenyewe.
if you pray and then examine what you're praying, you praying for yourself, then there's nothing you're giving to God.
Na inajikuta kwamba Mungu wakati mmoja aweza kujimanifest.
Sometimes God like that cannot manifest himself in your prayers.
Ya mwisho tukazungumza kuwa mwaminifu.
And the last thing, talk about being faithful.
Amena.
Amen.
Biblia inatuambia tuwe waaminifu hadi kufa.
The Bible tells us we should be faithful to death.
Na kama Mungu ametubariki na kitu kidogo,
And if God blesses us with a small thing, and if we're not faithful with that,
tunakosa kuwa waaminifu. Je, tunatarajia kupata vitu vya mingi?
we're going to want to desire more stuff.
Tunaona kama moyo wote vile jinsi ilivyo.
But if He sees the way our heart is, if we're not faithful to Him,
Kama hatuko waaminifu mbele zake, namna gani tutamwendea? Tutamwambia Mungu.
how are we going to go to Him and talk to Him?
Mungu anatazama mioyo zetu.
God looks at our hearts.
Mbele ya kufanya kitu, Mungu anakuwa anatutazama.
Before He does anything, He looks at how we are.
Kukosa kuwa mwaminifu
If you're not faithful,
inaweza kusababisha Mungu asionekane.
it may make no God, you may not see God in your prayer.
Nilisema kwamba Mungu husikia kila maombi ya kila mtu.
But God listens to every prayers, everybody's prayers.
Kama vile watu wanasema kama Mungu, Biblia inasema kama Mungu asikie maombi ya wenye dhambi.
Just the Bible says that God doesn't hear the prayers of the sinners.
Lakini najua kama Mungu husikia maombi ya kila mtu.
But I know that God hears the prayers of everybody.
Lakini kama Biblia inasema kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya masikio yake,
But if the word says the prayers of a sinner is noise,
maana yake anakuwa anasikia, lakini ajali maombi ya mtu mwenye kuwa na dhambi.
it's because God actually hates the prayer. But He doesn't care about the prayers of every sinner.
Amena.
Amen.
Mungu husikia maombi, lakini hatajali maombi kwa sababu ni
God hears the prayers, but He won't care about the prayers because the person is a sinner.
Amen.
Amen.
Ndio vitu tulikuwa tukizungumza wakati wa maombi siku ile.
These are the things what we talked about in the prayer meeting.
Na leo nitaomba tuchukue kalamu, tukachukue karatasi zetu.
And today I'm going to ask you to take your papers, your pens.
Hata tutakuwa kama vile tukihubiri, tutakuwa kama tunafundisha siku ya leo.
It won't be like preaching. It will be like teachings for today.
Tuko katika hali ya maombi tu.
When the time of prayer,
Nilikuwa nikizungumza kwamba vikwazo vinaweza kusababisha Mungu asiweze kujibu maombi yetu.
even our
Vikwazo.
sins too sometimes may make God.
Na siku ya leo acha tuone kichwa chetu cha siku ya leo.
So our topic for today,
Kumgusa Mungu kwa maombi yetu.
touching God in our prayers.
Amena.
Amen.
Kumgusa Mungu kwa maombi yetu.
Touching God in our prayers.
Sijui watu ngapi wamekwisha wahi kumgusa Mungu katika maombi.
I don't know how many people have touched God in their prayers.
Sijui watu ngapi.
I don't know how many people.
Lakini tuone namna gani ya kumgusa Mungu katika maombi yetu.
Let's see ways of how to touch God in our prayers.
Watu wengi wanaomba lakini wamguse Mungu.
People pray, but they don't touch God.
Na watu wengine wanaomba wanamgusa Mungu.
Other people pray and they touch God.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible says this,
mwanamke alikuwa akitoka damu miaka 12.
that the woman was bleeding blood for 40 years?
Miaka 12.
12 years.
12.
Mwanamke huo alienda kwa waganga wa kila aina.
And the Bible tells us that woman went to every kind of doctors.
Na ule mama ule aliuza vitu vyake vyote kwa sababu ya kutafuta uponyaji.
And that woman used all her women just to look for healing, for a cure to heal her sickness.
Na Biblia inatuambia kwamba mama ule katika hali ya kutafuta matibabu, uponyaji kwake,
The Bible tells us this. And when she was looking for a cure,
hali yake iliendelea kuwa vibaya tu.
her sickness continued being worse.
Lakini
But
alitaka kumgusa Yesu.
he wanted to touch God.
Alimgusa Yesu.
He touched Jesus.
Ajisemea kwamba nitapenya
He said, I'm going to make an effort.
ndani ya watu ili niguse pindo la nguo
I'll go through the crowd so I can just touch the cloth of Jesus and I'll be healed.
na nitapona. Amena.
Amen.
Ule ni mtu alimgusa Yesu kwa kugusa pindo la nguo.
That's the person who touched Jesus just by touching the cloth of Jesus Christ.
Acha nasi tuone siku ya leo kumgusa Yesu kwa maneno yetu.
Even us touch Jesus with our words.
Amena.
Amen.
Alitoka damu miaka 12.
The mother was bleeding for 12 years.
Alimgusa Yesu kwa kugusa pinde la nguo lake.
He touched Jesus by touching the cloth of Jesus Christ.
Nasi tumguse katika maneno yetu.
And us, let's touch Jesus with our words.
Amena.
Amen.
Tusome Yohana 11.
Let's read John 11.
Tufungue Biblia zetu.
Let's open our Bibles.
Yohana 11
John 11,
na mstari wake wa 41 hadi 42.
verse 11 to 12. No, this.
John 11 41 to 42.
John 11, 41.
Nitaomba mtumishi agano atusomee hapa katika Yohana 11
John 11.
na mstari wake 42, 41 hadi 23 na mbili pito.
Tunasoma Yohana 11:41 nasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko katika hali ya kuzungumza kumgusa Mungu kwa maombi yetu.
We're talking about touching God in our prayers.
Hii ni habari tumesoma hapa, ilikuwa ni habari la Lazaro.
We're talking about the story of Lazarus.
Lazaro alipokuwa mgonjwa,
When Lazarus was sick,
walimbebea Yesu ujumbe kwamba Lazaro ni mgonjwa.
they took news to Jesus that Lazarus is sick.
Na kama vile story hii mnaijua,
Like you guys know the story,
Yesu Kristo hakujali.
Jesus Christ didn't care about that.
Na Yesu Kristo alibaki mahali pale pale alipokuwa.
And Jesus Christ stayed there where he was.
Na wakati Lazaro alikuwa akikufa, Lazaro alifanya siku nne katika kaburi.
When Lazarus was dying, he was in the tomb for 4 days.
Lakini wakati Yesu Kristo alipofika pale mahali Lazaro alikuwa akizikwa, amezikwa,
When Jesus Christ went there where Lazarus was buried,
kuna maombi yenye Yesu Kristo aliomba kwa Mungu.
those prayers that Jesus Christ prayed to God,
Na maombi ikaweza kumfanya Mungu aweze kujimanifeste.
and those prayers made God to manifest himself.
Amen.
Amen.
Aliomba maombi ambayo ilimfanya Mungu ijulikane kama ni yeye ndiye alimtumana.
He prayed prayers that made sure that God sent Jesus Christ to be there.
Biblia inasema hapa, aliomba kwa akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe
The Bible says here, it says, I thank you, God,
Vile alizungumza, aliomba kwa Mungu kwa sababu alimshukuru kwanza Mungu na akaambia Mungu.
Do you hear how he taught? He prayed to God because he thanked God first. And he told God this.
Amena. Sio kama tuko pamoja.
Amen. Are we together?
Kuna maombi unaweza kuomba inamfanya Mungu atingizike.
There's other prayers you can pray that you can make God shake because you bring glory to God.
Atingizike kwa sababu itamletea utukufu. Kifo cha Lazaro haikuwa kifo, kifo ilikuwa ni kifo kwa sababu ileta utukufu kwa Mungu.
The death of Lazarus was a death to bring glory to God.
Na Yesu akaomba
And when Jesus prayed,
kwa kuwa hawa watu wenye wako hapa, umati ya watu
because of the people who are here around in the clouds,
waweze kusadiki kama ni Mungu ndiye alimtuma Yesu.
so they can believe that God is the one who sent Jesus.
Amen.
Amen.
Kuna maombi unaweza kuomba italeta utukufu kwa Bwana na Bwana atatingizika mahali, atajimanifeste tu.
There's other prayers you can pray that can bring glory to God, and you can shake God and He's going to manifest Himself.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know, are we together? Are you guys hearing the message?
Acha niwapatie nyingine mfano.
Let me give you guys another example.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Like in First Kings,
Acha, unajua Ahabu, mfalme Ahabu alikuwa mfalme wa Samaria, Israeli.
you know the King Ahab. He was the king of Samaria, Israel.
Ahabu ni mtu mwenye alifanya mabaya sana katika mji wa Israeli
Ahab did a lot of dirty stuff in the city of Israel,
pamoja na mke wake Yezebeli.
with his wife Jezebel.
Neno la Mungu linatuambia kwamba
The Word of God tells us this.
mfalme Ahabu alifanya mabaya kwa kuweza kutawanya mji mzima kuweza kuabudu Baali,
The King Ahab, he made a lot of dirty stuff. He wanted everybody to worship the idol.
miungu za bahari, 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 bahari.
Worship the idol.
Biblia, neno la Mungu linatuambia kwamba kwa sababu ya kuabudu yale miungu,
The Word of God tells us, because of worshiping those idols,
Mungu akamtuma mtumishi wake Eliya
God sent his servant, his prophet Elias, to bring a message to the king Ahab
kuleta ujumbe kwa mfalme Ahabu kwamba mji huo
that town,
Mungu atafunga mvua zaidi ya miaka 3.
that God is going to send a rain for
Miaka 3.
40 years. No, 3 years.
Miaka 3.
3 years.
Mvua haitanyesha zaidi ya miaka 3.
That 3 years, more than 3 years, the rain won't rain.
Na wakati kwa sababu
Because
ya kuabudu hiyo miungu za bahari.
of worshiping those idols of the Lord.
Na Biblia inasema kwamba
The Bible says this.
baada ya mvua ukame, mvua wakati mvua ikatika kunyesha,
So if the rain wasn't raining, after the rain stopped raining,
vitu vyote ukame ikaingia.
everything became dry, became calm.
Hakuna mimea yote iliweza kuota.
There was no plant that grew.
Vitu yote mnajua vile wakati mvua inyeshi, vitu yote make inakuwa kama vile desert.
You know how like everything is not growing because of the rain, it becomes like a desert.
Hakuna ambapo zinaweza kuota.
Nothing could grow.
Biblia inatuambia kwamba njaa ikaingia katika Israeli.
The Bible says this. Hunger went through Israelites in the Israel.
Njaa ikaingia, njaa kubwa.
There was a lot of hunger.
Na wakati njaa iliingia,
When the hunger went through,
Mungu akamtuma Eliya kwenda kuona tena mfalme Ahabu.
God sent Elijah to go seek the king Ahab.
Na wakati mfalme Ahabu alirudi, wakati Eliya alienda kuona Ahabu,
When Elijah went to talk with Ahab,
Ahabu akamwambia Eliya kama ni wewe ndiye umetuletea njaa hii,
Ahab told Elias that you're the one who brought this hunger.
wewe ndiye unatuletea mateso haya,
You're the one who brought us this suffering.
hii shida ni wewe umetuletea.
This problem, you're the one who brought us.
Lakini Eliya akamwambia, sio mimi nimefanya haya yatokee,
But Elias told him this, said this. It's not, I'm not the one who made this thing to happen.
kwa sababu ya mabaya umefanya kwa kuweza kutawanya miungu za bahari ziweze kuabudiwa katika Israeli.
It's because of the sinful stuff you have done. To make idols to be praised in Israel.
Amen.
Amen.
Lakini Eliya akamwambia, twende katika mlima wa Karmeli, twende tumjaribu.
But Elias told them this. Let's go on the mountain of Carmel. Let's go test God.
Amen.
Amen.
Twende tumjaribu.
Let's go test God.
Na wakati walipanda katika mlima wa Karmeli,
When they went to the mountain of Carmel, the Bible says this.
Biblia inasema kwamba kulienda umati ya watu
There was a lot of crowd of people.
na manabii wa bahari walienda na Eliya walienda.
Even the prophets of the Lord went to Elijah went.
Walipokuwa katika mlima wa Karmeli,
When they were at the mountain of Carmel,
nabii wa bahari
the prophet of the road
wakatengeneza madhabahu.
that made an altar.
Wakatengeneza madhabahu
When they created an altar
ili waweze kumitia Mungu Wa Baali.
When they go to their idol,
Mungu wa Baali hakusema chochote.
that idol didn't say anything.
Walimuita Mungu wa Baali, Mungu wa Baali hakujibu.
They called to the God of the idol. The God of the idol didn't do anything.
Na Eliya akaanza kuwacheka, akaanza kuambia, wenda Mungu wenu amelala, Bwana Mungu wenu amesafiri, mwende kumwamsha.
Eliya started laughing at them. He started telling them that your God is sleeping. Maybe your God is traveling. Go and wake him up.
Walianza asubuhi hadi jioni
They started in the morning to dawn.
wakimuitia Mungu wa Baali, lakini Mungu wa Baali hakuanza kujimanifest.
Keep calling to the idol. But the God of the idol never manifested himself.
Eliya akamwambia, Mungu mwenye atajibu katika moto ndiye Mungu wa kweli.
Eliya told them this. The God who answers with fire is a God who's a true God.
Amen.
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 Eliya akatia madhabahu,
Eliya put his altar.
akatengeneza madhabahu, akatia na maji.
He created his altar. He put water on the altar.
Amen.
Amen.
Eliya akamuita Mungu,
Eliya started crying out to God, crying out to God.
akamuita Mungu na acha ijulikane kama wewe ni Mungu.
He said, let it be known that you are God.
Eliya aliomba maombi ambayo itamgusa Mungu,
Eliya prayed the prayers that touched God.
na pale kila mtu iweze kujimanifest na watu wajue kama Mungu atajibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli.
And he prayed so God can manifest himself and so he can answer that the God who answers with fire is the true God.
Eliya alipoomba
When Eliya started praying,
akaambia Mungu, hata ijulikane kama wewe ni Mungu,
he prayed, let it be known, God, that you are God.
hata watu wenye wako hapo wasadiki kama wewe ni Mungu.
Let people believe that you are God.
Eliya alipoomba tu, mara moja moto ulitoka mbinguni na kulamba yale madhabahu.
When Eliya prayed, fire came from heaven and it burned that altar.
Watu wote walipokuwa hapo wakasema kama ni Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli, Mungu aliyejibu katika moto.
All the people who were there, they said it's the God of Eliya is a true God. He's a God who answers with fire.
Amena. Ile yote Mungu ilimgusa ili aweze kujimanifeste mbele ya watu kujua kama yeye ndiye Mungu wa kweli.
And that touched everybody people to know that he manifested himself, that he was a true God.
Maombi yenye Eliya aliomba
The prayers Eliya prayed,
ilimfanya Mungu aweze kujimanifeste.
it made God manifest himself.
Iliweza Mungu aweze ajitukuza kama yeye ni Mungu wa kweli.
It made God to glorify himself that he was a true God.
Na ndipo nilisema siku ya leo tutakuwa tukizungumza kumgusa Mungu kwa maombi yetu.
That's why I said today, we're going to talk about touching God with our prayers.
Sijui maombi gani yako unaomba tu, ambayo unaomba haimguse Mungu.
I don't know what kind of prayers you pray. That you pray that it doesn't touch God.
Unaomba siku kwa siku, maisha ni hayo hayo,
You pray every day, but your life is still the same.
kwa sababu maombi yako haimguse Mungu, haileti utukufu kwa Mungu.
Because your prayers are not touching God. It doesn't bring glory to God.
Amen. Acha tuweze kuona vitu vitano
Let's see 5 things
ambavyo vinaweza kufanya viweze kumgusa Mungu.
that can touch God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua, acha niseme kitu kimoja.
You know, let me say one thing.
Ukitaka kugusa Mungu,
If you want to touch God,
tuwe watu wa kukua na shukuru
let's be people of being grateful. Let's be people who give thanks or testify.
wala kushuhudia. Amena.
Amen.
Unajua
You know,
kushukuru Mungu
to thank God
ni jambo la kuwa unaenda mbele za Mungu
is going in front of God,
kuonesha Mungu matendo makuu
is to show God amazing things
ambayo aliweza kutendea.
that He has done for you.
Watu wengi wanashindwa kushukuru Mungu.
Many people are not able to thank God.
Mungu amewafanyia vitu vizuri,
God has done so much for you,
lakini mtu anashindwa kushukuru Mungu.
but some people are not able to do that. You fail to thank God.
Lakini mtu Mkristo mkamilifu
But a righteous Christian,
anapaswa kuwa mtu wa kwanza kushukuru Mungu.
he has to love thanking God.
Kwa sababu Mungu kumshukuru, kumuonesha matendo makuu amekutendea katika maisha yako,
Because if you show God, tell God an amazing thing is done in your life,
Mungu atatambua kama huyu mtu kwa reconnaissant.
God will recognize that this person is very appreciative.
Mungu atatambua huyu mtu kwa reconnaissant.
That this person is very appreciative.
Nimemtendea hiki na Shukuru.
Yeah, I've done this for him and he has given thanks.
Na kinaweza kufanya Mungu siku zingine za usoni Mungu akutendee zaidi.
It can make God give you more than he did.
Na kama Mungu amekutendea kitu, unashindwa kushukuru Mungu wala kushuhudia matendo ya makuu ya Mungu amekutendea, Mungu anakuona kwamba manake yale ametenda hauoni kama alifanya kitu.
And if God has done something for you, but you fail to thank God or to testify the things he has done for you, God will see you like, you see like the things God has done is like not enough, like he didn't do anything.
Katika kushukuru na kushuhudia
But in between thanking and testifying
ni katika hali ya kuweza kuaibisha Ibilisi.
is a way to destroy the devil.
Amena.
Amen.
Mungu amekuponya haushuhudii.
God has healed you, you don't testify.
Nimeshangaa hapo siku ya leo
I'm surprised today.
msimamizi alikuwa akiita watu washukuru,
It was asking people to come pray, thank God.
lakini nilishangaa hakuna hata mtu mmoja alisimama.
There was nobody who can stand up.
Eske kabisa ukiangalia
If you look,
kulala kwako kuamka kwako,
just sleeping and waking up.
wala hadi Sunday ile tulikuwa hapa na leo tumefika hapa, ni kwa nguvu zako wewe, ni kwa uwezo wetu sie,
Even the last Sunday we were there, we were here. And this Sunday we are here today. Is it by your power? Is it by our strength?
lakini ni kwa sababu Mungu ametutendea mambo,
But it's because of God. He has done so much. He's done things.
ametutendea kitu ili tuwe leo tuwe jinsi tulivyo siku ya leo.
He has done something so we can be the way we are today.
Kushukuru ni kitu cha maana sana, kinaweza kufanya Mungu yale alikutendea aweze kutenda zaidi ya hayo tena.
Giving thanks is a very important thing. It can make God, the things He did to do more than He just did.
Kama unakosa kushukuru, Mungu naye ataona mtu hata nimtendee ni kawaida.
But if you don't want to thank God, He's going to see like if this person, even though I give the person, it's just like, it's just normal.
Tuwe watu wa kushukuru.
Let's be people of being thankful.
Tusione kama ni sisi wenyewe ndio tulijifanya tuwe,
Let's not think that we are the one who did make ourselves to be the way we are.
lakini ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
It's because of the power and the strength of God.
Amen.
Amen.
Kitu cha pili kinaweza kufanya kumgusa Mungu kwa maombi yetu,
The second thing that can touch God in our prayer
kumkumbusha Mungu
is reminding God
yote unayomtendea.
everything I've done for Him.
Amen.
Amen.
Katika hali ya kumgusa Mungu
In a way to touch God,
ni lazima tuwe na vitu vya kuambia Mungu
there's also have things to remind God.
ambavyo tunaweza kumkumbusha na kumgusa.
That we can remind God and touch him with.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya 43
The Bible tells us in Isaiah 13,
na mstari wa 26, 26.
26, 26.
Hii ni habari ya mfalme Hezekia.
It's about the news of King Ezekiel.
Hezekia wakati Mungu alimtumia nabii Isaya
Ezekiel, when they sent him to the prophet Isaiah,
kumwambia kwamba atengeneze yeye na nyumba yake,
that him and his family should fix their lives.
kwa sababu ugonjwa ambaye mfalme Hezekia alikuwa kigonjwa
Confess. Because the sickness Ezekiel was suffering from,
ni ugonjwa ambayo itamuua, hatapona.
it was a sickness that there was no cure, he could just die right away.
Na ndiposa Mungu akamwambia amfikishie ujumbe kwamba atengeneze yeye na nyumba yake.
They sent him a message that him and his family should fix their life.
Lakini kwa sababu mfalme Hezekia
But because of the King Ezekiel,
alikuwa na maneno ya kuweza kuambia Mungu,
he had words to remind God.
alikuwa na maneno ya kuweza kumkumbusha Mungu.
He had words to remind God.
Biblia inatuambia kwamba kabla nabii Isaya ayatoka katika mji,
The Bible tells us this. Before Nabi Isaiah went, before he went from the town, before Prophet Isaiah went from the town,
neno la Mungu linatuambia kwamba
the Word of God says this.
Hezekia akageuka katika kibambazi
Ezekiel turned to the wall.
na akaanza kulilia Mungu wake.
He started crying to God.
Tazama jinsi nilienda katika moyo mkunjufu.
Remember how I went to
Moyo mkunjufu. Yale kwa yale mambo yote nilitenda.
Remember how I did all this for you.
Biblia inasema kwamba Hezekia hakuwa mhubiri.
Ezekiel wasn't a preacher.
Na Biblia kusema ni mambo gani Hezekia alitendea kanisa wala Mungu.
And the Bible doesn't say what kind of stuff Ezekiel did for God.
Lakini alimkumbusha mambo ambayo alitenda.
But he reminded God the things he did for God.
Wenda alikuwa mwaminifu,
The way he was faithful, the way he supported the people of God, when he supported the work of God.
wenda alisapoti watumishi wa Mungu, wenda alisapoti kazi ya Mungu, lakini akamkumbusha
But Go tell the king Ezekiel that I've heard his cry.
nimesikia kilio chake. Nimesikia kilio chake.
I've heard his cry.
Nitamwongezea miaka 15 ya kuishi.
I'll add 15 more years to live.
Mungu akamwongezea.
And God added those years.
Kwa sababu alikuwa na maneno ya kumkumbusha Mungu.
Because he had words to remind God.
Amen.
Amen.
Alikuwa na maneno ya kumkumbusha Mungu na ikamgusa Mungu.
He had words to remind God, and that touched God.
Unaweza kumkumbusha Mungu katika aina ya vitu mbalimbali.
You can remind God in different ways.
Katika shida, hata katika maombi unaambia Mungu, tazama jinsi nilikuimbia katika kwaya.
In your problems, even your prayers, tell God, look at the way I sing in choir for you.
Inaweza kumgusa Mungu.
That can touch God.
Unaweza kutazama jinsi nilitoka katika huduma yako.
Look at the way I manifest myself in your ministry.
Inaweza kumgusa Mungu.
That can touch God.
Tuwe na vitu vya kuweza kumkumbusha Mungu.
Let's have things to remind God.
Amen. Amen.
Amen.
Ukitazama,
If you
ukisoma
read
Yohana 11 na 11,
John 11:11,
anasema chochote mtaomba kwa jina langu.
that whatever you pray in my name,
Katika maombi.
in prayer,
Unaona sasa tunaomba tunapapayuka.
sometimes when you pray, we're like always stirring.
Lakini unasema wakati tuko tunaomba na uko na jirefere verse maneno ya Mungu.
But if you pray and reflect in the Word of God,
Maombi inakuwa na nguvu kwa sababu neno ni Mungu.
because your prayers become powerful because the Word is God.
Wakati unamwambia Mungu, wewe ulisema ni chochote nitaomba kwa jina lako, na utakipata.
When you saw God, you said whatever I pray for in your name, you will give me.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Mungu si mwongo.
God is not a liar.
Anasema chochote mtaomba kwa jina langu, nami nitalitenda.
He said whatever you pray in my name, and me, I will do it.
Vitu vingine lazima umkumbushe Mungu katika maombi.
Other stuff remind God in your life.
Amen.
Amen.
Anasema uniite.
He says, call me.
Yeye anasema uniite. Yeye anakuambia uniite.
God is always saying himself, call me.
Atakuitikia uniite.
Then you answer to you.
Nami nitakuitikia.
And me, I will answer to you.
Nitakuonesha mambo ambayo mambo hawajawahi kuona.
I will show you wonders, things you've never seen before.
Unakuja kwenda katika maombi unasema Mungu ulisema nikuite.
Just remind God, God, you told me the word that if I call you, you will call back to me.
Nawe utaniitikia. Utanionyesha mambo magumu mazito
And you show me about wonderful stuff, heavy stuff I've never seen.
ambayo nilikuwa siyaona.
I've never seen before.
Lakini ukienda katika maombi yako tu unaomba unaomba omba.
But if you just go in your prayers, just pray, pray, pray.
Mimi hakuna jambo la kukumbusha kwa Mungu.
But nothing you're reminding God.
Hauyamgusa Mungu.
You haven't touched God.
Tuwe na vitu ambavyo vinaweza kumgusa Mungu.
Let's have things that can touch God.
Na Mungu anasema kwa nini neno ni mimi nilisema?
And God himself is going to say, like, yes, this is the word I said myself.
Mungu si Mungu.
God is not a liar.
Mungu ni mwaminifu siku zote.
God is faithful every day.
Amen.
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 Kitu kingine ambacho kinafaa Mungu kiweze kumgusa
Other thing that can make God, you can touch God, is your faith.
ni imani yetu tuko nayo. Imani.
Your faith.
Katika kitabu cha Waibrania 11 na mstari wa
Hebrews 11, verse
1.
1.
Soma kwa sichui. Waibrania
Hebrews 11, verse 1.
11 na mstari wa 1 nasema hivi. Nasema acha nisome. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Amen. The Bible says in Hebrews 11:1 says this. Now, faith is assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Amen.
Ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana
It's been having assurance of things that are hoped for and things which you have not seen.
ya mambo usiyoyaona. Hauwezi kumwomba Mungu na hauna imani.
You can't pray to God with no faith.
Unajua wakati Yesu Kristo
When Jesus Christ,
alikuwa akiingia katika mji wa Kapernaumu,
when he was going to the town of Capernaum,
na neno la Mungu linatuambia kwamba alipokuwa akiingia katika mji wa Kapernaumu
the Word of God tells us this. When he was in the town of Capernaum,
na Yesu Kristo ikajulikana kama ameingia katika nyumba fulani hapo.
and it was known that God has gone in that town, it was in this particular house.
Na katika nyumba kulikuwa umati ya Ikijaa
And in that house, Jesus was a crowd of people.
wakimsikia Yesu iko anazungumza nini.
They were hearing what Jesus was saying.
Ujumbe utaipata kwa Marko 2, Marko
You can find this message in Mark 2, Mark 2,
2:1 hadi kushuka utapata ujumbe huu.
1 to go, continue on down.
Na wakati Yesu Kristo aliingia katika nyumba hiyo, kulikuwa na umati ya watu ilikuwa ikimsikiliza.
When Jesus Christ went to the house, there were a crowd of people hearing what he was saying.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba
And the word of God tells us this.
na watu wa nje wakaleta mtu ambaye alikuwa akipoa,
And four people brought people who brought a person who was paralyzed.
alikuwa hawezi, lakini kwa sababu ya umati ya watu hawangeweza kumpitisha katika mlango,
He was unable. Because of the crowd of people, they couldn't pass through the door.
kwa sababu watu walikuwa wakijaa nyumba mzima.
Because the crowd of people was full in the house too.
Lakini Biblia inatuambia kwamba walienda wakapanda juu, wakatoboa juu ya gari,
But the word of God says this. They went and climbed up on the roof. They ripped the roof.
wakateremsha ule mgonjwa mahali Yesu alikuwa.
They brought the sick person where Jesus Christ was.
Na Yesu akatazama, akaona imani ya hao watu.
And when Jesus Christ saw, he saw the faith of these people.
Yesu alisema nini?
What did Jesus say?
Dhambi zake kwanza zimesamehewa.
That your sins were forgiven.
Akamwambia chukua godoro na uondoke.
And he says, pick up your stick and walk.
Mungu aliona imani kwanza.
God saw the faith.
Imani.
Saw the faith.
Unapoomba jua kwamba tarajia kama umepata.
When you pray, just know that you have already been given.
Sasa mimi kabla sijakuja Amerika,
If me, I wasn't in America.
nishakosa Canada, nishakosa Australia.
I was just living, I'm already in Australia, Canada.
Nikajifariji, Amerika ni yangu.
I was encouraging myself, America is mine.
Amerika ni yangu, Amerika ni yangu tu. Na Mungu akanipatia nayo.
America is mine.
Mungu aliona kwanza imani nilikuwa nayo.
And God gave me America. God saw the faith I had first.
Sasa wewe unaenda mbele za Mungu na wasiwasi.
You go in front of God with doubts.
Hakuna kitu utapata.
Nothing you can get.
Nitoe mfano hapa.
I gave an example right here.
Wakati Petro, wakati alimwona Yesu akitembea juu ya maji, na Yesu akamwita Petro.
When Peter, when he saw Jesus Christ walking on top of the water, and Jesus called to Peter.
Na wakati Petro alianza kutembea juu ya maji, lakini wakati alianza kusikia uoga na mawasiwasi yake, imani ikacheza.
When Peter started walking in the water, when he started feeling fear and doubt, his faith is shaking.
Petro akaanza kuzama.
Peter starts sinking.
Mungu hapendezwi na mtu mwenye kuwa mwenye hana imani.
God is not pleased with a person with no faith.
Lazima tunapoomba tunakuwa na imani.
It's very important when we approach with our faith.
Tuamini kama tumepata.
Let's believe and know that we have already been given.
Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Amena.
Amen.
Maombi yetu tunapoomba kama hauna imani haitamgusa Mungu.
Our prayers, when we pray with no faith, we won't touch God.
Kuna vitu ambavyo unaweza kufanya vinamgusa Mungu.
There's other things you can do and that can touch God.
Mnakumbuka ujumbe ambao ya ule mama alimwendea Yesu Kristo.
You remember the message of the woman who went to God?
Alimwambia Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa.
He told Jesus, my daughter is sick. My child.
Akamwambia Yesu aende amtilie mkono mtoto wake apate kupona.
He said Jesus to go touch the child so he can be healed.
Lakini Yesu alimjibu nini?
What did Jesus say to that woman?
Chakula cha imbwa.
That the food of the dog.
Amena.
Amen.
Lakini ulisikia imani ya ule mama alitosha, neno alitosha kwa.
But do you know the faith the woman said? The faith the woman had.
Lakini Mungu aliona imani ya ule mama.
But because God saw the faith of that woman,
Aliona imani ya ule mama.
she saw the faith of that woman.
Na Yesu akamwambia kwa sababu ya imani kali ya ule mama, akamwambia mama, nenda na mtoto wako tayari.
And Jesus said to her, because of your faithfulness, he said, go to the child, and the child was already healed.
Akapona huko. Lakini Mungu, Yesu aliona imani ya ule mama, alikuwa iko nayo.
Jesus saw the faith of that woman.
Unapomwendea Mungu kwa maombi, sadiki kama tayari umepokea.
When you go to God in prayer, just know, believe that you've already received what you were asking for.
Sadiki kama tayari umepata.
Be satisfied that you've already been given.
Kile unaomba na ndio kile Mungu atakupatia.
Whatever you're asking for is what God is going to give to you.
Amen.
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 Tunaenda kuyaini
We're going to the fourth thing.
kutumaini na kumtegemea Mungu.
Trusting and hoping. Trusting.
Unapokuwa mtu katika maombi ni lazima umtegemee Mungu.
It's very important for you to trust God.
Uweke tumaini lako kwa Mungu.
Have all your hope in God.
Wakristo wengi
A lot of Christians,
wanapokwenda katika maombi lakini hawaweki tumaini na Kutegemea Mungu.
when they go in prayer, They don't put their hope and trust in God.
Lakini sisi ambao tuko hapa, lazima tunapoomba tuwe watu wa kutumainia Mungu.
But as we are here, it's very important when we pray, we shall trust in God.
Haijalishi shida gani inaweza kupata, haijalishi matatizo gani, yeye ni Mungu ambaye yeye ndiye na solution ya maproblemu zetu.
It doesn't matter what kind of problem you have. It doesn't matter what kind of obstacles you have. It has solutions to our problems.
Haijalishi magonjwa, haijalishi matatizo.
It doesn't matter what kind of sickness. It doesn't matter what kind of problems you have.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi 121
It says in Psalms 121,
ni habari za Daudi.
it's about the story of David.
Daudi alikuwa katika shida.
David was in trouble.
Anaona Mungu anatuambia katika shida
The Bible says in trouble,
hakuona msaada wake mahali popote utapotoka.
he didn't know, he knew there's no other help where he could come from.
Hakuona msaada unatoka kwa mchungaji
He saw that there was no help that could come from the pastor or whoever, from a human being.
wala itatoka kwa mtu wowote, kwa mwanadamu. Lakini aliweka tumaini yake na kwa nani? Alitia kwa Mungu.
He put his hope in God.
Biblia inatuambia kwamba aliinua macho juu milimani.
The Bible tells us this. He lifted up his eyes to the mountain, and he looked up at the mountains and said, where can my help come from?
Alikuwa akitazama milima, akasema msaada wake utatoka wapi? Msaada wake utatoka kwa Mungu aliumba mbingu na dunia.
That my help come from, is only my help come from God who created heaven and earth.
Lakini aliweka kwanza tumaini na tegemeo wapi?
He put first his hope and trust in God.
Ni kwa Mungu. Mbele ya kwenda kwa kuombea, weka kwanza tumaini kwa Mungu.
Before you go for someone to pray for you, put your first your hope in Jesus.
Madawa unatumia, weka kwanza tumaini kwa Mungu.
The medicine you use, put first your hope in Jesus.
Mungu yeye peke yake ndiye anaweza kuponya.
He himself can heal you.
Tatizo yako yako nayo ni Mungu mwenyewe ndiye ndo anakuwa solution.
The problem you have is God himself was a solution to it.
Hapana kwenda kwa watu wengine kutafuta, lakini weka kwanza tumaini kwa Mungu.
Don't go to people. Put your hope first in Jesus.
Mungu anajibu hata kwa dakika za mwisho.
God answers even the last minute.
Amena.
Amen.
Dakika za mwisho pale unakuwa yako naona imekwisha, ndipo Mungu sasa anakuja ili yeye aonekane kama yeye ndiye Mungu.
Even the last minute where you know, that's when the last minute when you think you're done, that's when God starts. Begins. So he can be shown that him is God.
Nilisema juu ya Lazaro, watu walitambua kama tayari Lazaro amekwisha.
I said about Lazarus. People knew that believed that Lazarus is dead.
Amekaa kaburini miaka 4, siku 4 katika kaburi.
They was in the tomb for 4 days.
Siku 4 katika kaburi.
4 days in the tomb.
Kwa wanadamu walitambua ya Lazaro imekwisha.
And people acknowledged that Lazarus is dead.
Ule amekufa, tumemzika, hatatoka.
They already buried him, he cannot come out again.
Lakini wakati Yesu Kristo alifika hapo, mambo yalibadilika.
But when Jesus Christ came there, things changed.
Haijalishi vitu gani vyako vimezikwa, haijalishi mambo gani yako unaona umefika mwisho, lakini ukiweka tumaini kwako
Doesn't what kind of things are buried. It doesn't matter what you think you're like at the end. But if you put your hope in Jesus,
utaona mkono wa Mungu.
you will see the hand of God.
Akamwambia dada Lazaro, nilikwambia ukiamini tu
He said, Lazarus, he just told us, if you just believe a little bit.
utatarika, ungekuwa hapa kakaangu angekufa.
Oh, Martha said this, oh, if you were here, my brother could have died.
Unaamini tu, amini tu, amini tu, weka tumaini kwa Mungu.
Just believe. Just believe. Just believe. Put your hope in Jesus.
Haijalishi yako imekwisha, unaona kama marahaba nimefika, yangu imekwisha.
Doesn't matter if you are done here. Just know that I'm done.
Lakini wakati ungaliki na kale kapumzi wa kupumua, usikate tamaa.
Even though it's a small little breath, don't lose hope.
Metra angaliki,
God is still there.
Mungu angaliki, atafanya kazi.
God is going to do wonders.
Pale sisi tumeona tumefika kwa mwisho, ndio yeye anakuja, kwa sababu jina lake lipate kutukuzwa.
When we see what the ends that's when He comes. So His name can be glorified.
Watu waamini kama ni yeye ndio alifanya.
So people can believe that it's only God.
Weka tumaini kwa Mungu.
Put your hope in God.
Kuna vitu Mungu anaweza kuacha vifike katika maisha yetu,
There's things God let happen in our lives.
kwa sababu yeye akuja kufanya intervention
So He can come make an interference
ili watu waone kama ni yeye amefanya, na ili utukufu umrudilie yeye.
so people can know that it was Him. And the glory can be returned to Him.
Weka tumaini kwa Bwana.
Put your hope in God.
Amen. Nafikiria wakati tulikuwa tuko Afrika,
I remember when we were in Africa,
sote tulitarajia tutoke Afrika tukuje katika nchi za wazungu.
we all wanted to come to America, here in America.
Sijui nani aliweka tumaini kwa mwanadamu.
I don't know who put the hope in a human being.
Nafikiri kila mtu alikuwa anaweka tumaini, anajua kama ni Mungu ndio atamtosha.
Everybody knew that it's God who's going to get me out of here.
Watu wote walimuomba ni Mungu.
Everybody prayed to God.
Hakuna mtu alimuomba jina la ofisi,
Nobody prayed to the name of the office.
wala hakuna mtu aliomba jina ya mtu fulani,
Or nobody prayed to the name of somebody.
lakini tuliweka tumaini kwa Mungu.
We all put our hope in Jesus.
Tuliona kama ni Mungu ndiye atatutosha, na ni Mungu ndiye alitufikisha mahali hapa.
We knew that was God who's going to bring us out from there. And God is the one who brought us here.
Amena.
Amen.
Yako ijulikane na Mungu.
Let your problems be known to God.
Kitabu cha Methali nasema 16 na mstari wa 3 hadi 14.
In Psalms 16, oh, Proverbs 16,
No, Methali 16 na mstari wa 3 hadi 4.
3 to 4.
Biblia, sijui kama Biblia inasema hivi:
The Bible says this.
mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana aliumba kila kitu kwa sababu yake.
Proverbs 16, 3 to 4. Commit your works to the Lord, and your plans will be established. Amen.
Anasema umkabidhi
It says, commit your works to the Lord, and your plans will be established.
Bwana kazi zako na mawazo yako yote,
And your plans, my bad, your plans, and your plans will be established.
na mawazo yako yatathibitika. Bwana aliumba kila kitu kwa sababu yake.
God created everything because of on His purpose.
Aliumba hata wabaya juu ya wakati wa ubaya wao.
He even created the wicked because of the weak.
Kila kitu Mungu aliumba ni kwa kusudi lake.
Everything God created, He had His own purpose.
Lakini anasema mkabidhi mawazo yako,
But God says, commit your thoughts, your works, all your problems, all your illness.
shida zako, magonjwa zako, mkabidhi kwa Bwana.
Give them to God.
Ndipo utaona kama unamtegemea na unamtumaini.
And you'll know that Him, God, is going to see your trust and hope in Him.
Amena.
Amen.
Tuende kwa tano na kumaliza.
Let's go to the fifth one and be done.
Katika kuomba Mungu
While praying to God,
na kutaka Mungu umguse,
and if you want to touch God, touching God in our prayers,
kumgusa Mungu katika maombi yetu, kufanya makubaliano na Mungu,
you have to have agreements.
kufanya makubaliano, yes, wala agano na Mungu.
You have to have agreements with God, or a promise, or covenant.
Hapana, hapana.
No, not agano.
Kufanya agano na Mungu.
Having a covenant with God.
Wangapi wamefanya agano na Mungu?
How many have made a covenant with God?
Wangapi wamefanya agano na Mungu?
How many have made a covenant with God?
Njia nyingine ya kuweza kumgusa Mungu mahali alipo,
Other ways to touch God where He is, make agreements, make an agreement with God.
fanya makubaliano na Mungu. Unaona, unapoomba hauoni matokeo.
If you don't see results,
Ukiomba hauoni chochote kinaendelea.
if you pray, you don't see any change.
Fanya agano na Mungu.
Make a covenant with God.
Kubaliana na Mungu.
Make an agreement with God.
Ambia neno Mungu, ukinifanyia hivi
Tell God this. If you do this for me, I'll do that for you.
nitafanya hivi. Weka makubaliano na Mungu.
Make an agreement with God. Compromise.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible says this.
ukisoma, ukipata habari za mwanamke Ana,
If you read the news of Anna,
kila mtu anajua kama Ana alikuwa tasa
everybody knows Anna was a widow.
na alikuwa na mwanamke mwenzake alikuwa anaitwa Penina.
He had this
Penina mjini ya mpasha walikuwa poligami.
his servant called Penina.
Ule bwana alikuwa na wanawake wawili, Ana na Penina.
There was Anna and Penina.
Lakini Penina alipata mtoto, Ana alikosa mtoto.
Penina had a child, but Anna didn't have a child.
Na Penina alimcheka Ana, lakini Ana alikuwa akiomba Mungu ampatie mtoto.
Penina was laughing to Anna. Anna kept praying for God to give him a child.
Lakini alikuwa tasa.
But he was, I forgot,
Alikuwa tasa, tasa.
he didn't have a child. He said he didn't have a child.
Hakuwa na mtoto.
He didn't have a child.
Lakini Biblia inatuambia kwamba Ana alifanya agano na Mungu.
The Bible says this. The Anna made a covenant with God.
Ana alikubaliana na Mungu.
He had made an agreement with God.
Ana akaenda katika maombi akaambia Mungu, ukinipatia mtoto nitamtosha katika kanisa.
He told God this in a prayer. If you give me a child, I'll give it to her to church. I'll sacrifice to her to church.
Amen.
Amen.
Alifanya agano na Mungu.
He made an agreement with God.
Na ile maombi ilimfanya kumgusa Mungu mahali alipo.
And that prayer touched God where he was.
Kisha agano alimwambia, ukinipatia mtoto
And if he said, if you give me God, if you give me a child,
Tusome katika kitabu cha Mwanzo
Let's read in Genesis
28,
24
Mwanzo 28, tuanze na mstari wa 22.
or 28 to 12. Genesis 28, 12.
Mwanzo 28,
Genesis 28.
tuomba ndugu Agano tusomee, tuanze kwa mstari wa 20.
Let's start 12, at verse 12.
20.
20.
Yes. Naona watu hapa wengi hawana Biblia.
Tunasoma Mwanzo 28 mstari wa 20, Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Amen.
Amen.
Endelea, endelea. 12.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amen.
Amen.
He says, Then Jacob made a vow, saying, If God will be with me and will keep me on this journey that I take, and will give me food to eat and garments to wear, and I return to my father's house in safety, then the Lord will be my God. This stone which I have set up as a pillar will be God's house, and of all that you give me, I will surely give a tithe to you. Amen. A tenth to you.
Amen.
Amen.
Hapa ni Yakobo alikuwa akisafiri katika sehemu fulani.
Here Jacob was journeying in a particular city.
Alikuwa ukipata pale mbele, alikuwa akiota ndoto.
He had a dream.
Na ndoto aliota, aliona malaika wanashuka na kupanda.
He saw angels going up and coming down.
Na mahali pale
In that place,
Yakobo akafanya agano na Mungu.
and he made a covenant with God.
Akasema kwamba Bwana,
He said, Lord, if you protect me,
ukinilinda niendapo na nikirudi
if you protect me where I go and come back, in my journey, when I come back,
katika safari, nikirudi nitakutoshea fungo la 10.
I'll give you my tithe.
Na ukishuka pale chini nasema kwamba
And when we go down there,
wakati Yakobo alifanya agano na Mungu,
when Jacob made a covenant with God,
akaambia Mungu, ukinilinda katika safari
he told God, if you protect me on the journey, if I go and come back, I'll give you my tithe.
na nikienda na nikirudi nitakutoshea fungo la 10. Ni agano ambayo Yakobo alifanya na Mungu,
It's a covenant Jacob made with God.
na Mungu akaweza kumulinda katika safari.
And God protected him in the journey.
Na haijalishi, haitoshi ile ile.
It doesn't matter, that wasn't enough.
Na ndugu yake ya Yakobo Esau
Even his friend
alikuwa anataka amuue Yakobo.
Esau was trying to kill Jacob. Esau.
Alitaka kumuua Yakobo.
He wanted to kill Jacob.
Ni kwa sababu Yakobo alifanya agano na Mungu,
Because Jacob made a covenant with God,
Mungu alimulinda katika safari.
God protected him on his journey.
Na kuna wakati ndugu yake Esau alikuwa akimtafuta kumuua,
When Esau was looking for him, the Bible says this, when he saw him, he gave him a hug.
Biblia inasema kwamba wakati alimuona alimkumbatia. Kuna vitu vingine unaweza kufanya katika maisha mapatano na Mungu.
When you do an agreement with God,
Haijalishi maadui ngapi walikuwa wakikutafuta, lakini Mungu anaweza kufanya wewe na adui mpate kupatana.
it doesn't matter how many enemies will look for you. He can make you an enemy to get along.
Lakini wakati Yakobo alifanya ile agano
When Jacob made that covenant,
na ndugu Esau yake alikuwa akimtafuta umalize,
when Esau was looking for him to finish him up, but when he saw him, he gave him a hug.
lakini wakati alimuona aliweza kumkumbatia. Amena.
Amen.
Sasa, ni mara ngapi wewe ulifanya agano na Mungu?
How many times have you made a vow or a covenant with God?
Agano yako umefanya na Mungu ni agano gani?
What kind of covenant have you made with God?
Uliahidi nini Mungu?
What do you promise to God?
Nikitoka Afrika nikikuja Marekani nitafanya nini?
That if I come from Africa and I'm getting here, I'm going to do
Umemfanyizia nini Mungu?
What are you doing to God?
Wengi wamesahau hata mambo ambayo Mungu aliwapromesa.
Others have forgotten what God has promised them.
Watu wengi wanasahau hata yale yote waliweza kuambia Mungu.
Others forgot what to tell to God anymore.
Ukinitosha kambi nilikuwa nikiishi,
If you took me from the camp I used to live, if you give me from the Africa and give me a visa, and where I'm going to go, I'll save you, God.
ukinitosha Afrika ukinipatia visa, na mahali nitapokwenda nitakutumikia. Lakini leo tuko wapi?
But today, where are you? The church.
Kanisa kumwezi unakuja ni moja.
In the month, you just come one time.
Unamtumikia agano gani wakati uliagree na Mungu?
When you made a covenant with God, are you fulfilling that covenant?
Leo unatimiza kile ambalo ulizungumza na Mungu?
Are you doing what you talk to God with?
Kumbuka kati habari ya wana wa Israeli.
Remember the children of Israel.
Wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu kuwaweka katika nchi ya ahadi Kanaani.
When children of Israel came from Egypt, when they went to the promised land in Canaan,
Na wakati Mungu aliwabeba katika mji huo,
when God took them in that town, that country,
Mungu aliwafanyia wana wa Israeli vitu vingi.
God did a lot of stuff for the children of Israel.
Amena.
Amen.
Amewafanyia vitu vingi sana.
He did a lot of stuff for them.
Lakini Mungu akawaambia, leo mnaenda kuvuka na kuwapatia mji ambao niliahidi babu zenu
But God told them this: today you're going to cross, and I'm going to give you the land I promised to your grandparents, to Jacob and Abraham and Isaac.
Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Lakini mji ule wa Kanaani sio, haikuwa mji wa wana wa Israeli.
And that Canaan wasn't a country, wasn't a city for the Israelites.
Ilikuwa na wenye nchi ile.
Yeah, he had an owner to that country, owner owned that country.
Lakini Mungu aliwapiga
But God beat those owners, and He gave them that country.
na akawapatia ile nchi. Lakini Mungu akawaambia wana wa Israeli, akafanya maagano nao, mnapoingia katika mji huo,
But I told them the children of Israel, He made a covenant with them. When you go to that town, to that city, if you prosper through that country,
mnapofanyikiwa katika mji huo, mang'ombe zenu zinapoongezeka
if your worthy increases,
na mnapopata mapato mengi,
if you have more,
lakini msinisahau, msijipige kifua kama mngepata kwa nguvu zenu.
don't forget about me. Don't be stubborn thinking that you get this by yourself, by your own power.
Ni agano Mungu alifanya na wana wa Israeli, na mkinisahau nitawapiga.
It's a God that you made with the children of Israel. And if you forget me, I will beat you.
Amen.
Amen.
Nitawapiga.
I will beat you guys.
Unapomsahau Mungu ahadi ambazo ulimpatia na alikupatia,
If you forget the covenant you promised God,
jua kwamba Mungu ataweza kukupiga.
know that God will start fighting you now, start beating you.
Akaambia wana wa Israeli, msinisahau, mkumbuke mahali nimewatosha katika utumwa na kuwabeba katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo inazaa ina asali na maziwa.
He told the children of Israel, don't forget me. Remember where I've taken you from slavery. I'm taking you to the country of Canaan, which has milk and honey. Don't forget me.
Msinisahau. Tulikuja Marekani.
We came to America.
Leo tunakuja maziwa, tunaingia mall moja, maziwa ni $1.
Here we drink milk, we drink honey. The milk is only like $1.
Leo tunatembelea magari za juu.
We go, we have cars, amazing cars.
Agano ulipatiana na Mungu iko wapi leo?
What is the covenant you promised God?
Eske ile ahadi uliambia Mungu utamtumikia kufika Amerika?
Is that covenant you say you're gonna serve God?
Ukinifungulia milango nitakutumikia.
If you open the doors, I will do this for you. I'll save you.
Ukinifungulia milango nitasapoti kazi ya Mungu.
If you open my doors, I will support the work of God.
Ukinifungulia milango nitafanya kazi hapa katika kanisa.
If you open the doors, I will do something in your church for you, God.
Na kanisa haukuyake.
Even the church, you don't come anymore.
Na maombi haukuyake.
Even the prayers, you don't come anymore.
Na vitu hatuili vitu gani?
I don't know what kind of stuff you're doing.
Jua kwamba aliambia wana wa Israeli, ukinisahau na kurudia kuabudu miungu zenu,
Just know that. He told the children of Israel that if you forget me and go back and worship the idols, it will beat you guys.
atawapiga. Atawapiga.
It will beat you guys.
Tafakari mahali ulipana agano na Mungu.
They think where you made a covenant with God.
Kumbuka mahali wewe na Mungu ulikubaliana na Mungu.
Remember where you made a covenant with God.
Ukinifanyizia hivi, nami nitafanya hivi.
If you do this for me, and I'll do this for you.
Je, unaitimiza?
Are you accomplishing that?
Eske unatimiza ahadi ya Mungu ulimpatia?
Are you fulfilling the covenant you made with God?
Nile eske wakati unapoomba ile agano uliyofanya na Mungu unaitimiza?
When you're praying, that covenant you made with God, are you doing it?
Ulipomwomba Mungu, ulipomwambia Mungu ukinifanyizia hivi nitakutumikia.
When you pray to God, if you do this for me, I'll save you.
Ukinifanyizia hivi nitakutoshea hivi.
If you save me, if you do this for me, I'll give you this.
Lakini inapofika au uitimize.
But when that thing comes, you're not even fulfilling it.
Unataka Mungu tena kusikia katika maombi yako?
And you want God to hear your prayers.
Hakuna maombi.
There's no prayer like that.
Hakuna maombi ambayo Mungu ataweza kusikia.
There's no kind of prayer God is going to hear.
Amena.
Amen.
Shimama.
Let's stand up, please.
Basi na kama wewe unakuwa na jambo ambalo Mungu anataka Mungu akufanyizie,
And you want God to do something for you.
hapa kuna watumishi wa Mungu.
Here the servants of God.
wataweza kukusaidia.
They can help you.
Kama una neno, una lolote ambayo uliweza kuambia Mungu, wala kuna vitu ambavyo umefanya lakini unaona katika maombi yako hauoni matokeo.
If you have a word, you have something you want to talk to God, or you have something you've done, but in your prayers you don't see any results.
Jaribu vitu tumezungumzia hapa.
Try the things we talk about today.
Umjaribu Mungu kama vile wengine walimjaribu, kama vile wengine walifanya ahadi na Mungu, wengine waliweza kumkumbusha Mungu na Mungu akaweza kuwakumbuka na wakaweza kumgusa Mungu na Mungu akawatendea kitu.
Test. Test God. Just like others tested God. Just others made a covenant with God. Others reminded God. And God remembered them. And they touched God. And God did something for them.
Kama uko hapa siku ya leo, usinyamaze mahali ulipo.
If you're here today, don't just be quiet.
Hapa kuna watumishi wa Mungu watakuombea, wala una mahitaji mbalimbali, watumishi wa Mungu wako watakusaidia katika
There are servants of God here. They will pray for you. We have different requests. There are servants of God here.